Nataka niwaambie watu wanaonisikiliza na wewe unayenisikiliza, huu sio mkesha wa kukosa. Kama ulikosa usiosahaulika, sasa huu unaitwa kamata mwizi. Kila mwizi kwenye maisha yako lazima akamatwe. Mwizi wa maisha yako, maisha ya watu wengi yameibiwa. Mkesha avuka na chako, manake lazima kila kitu chako kirudi mikononi mwako. Lazima kitu chako uvuke nacho. Wana wa Israeli walipotoka Misri walisema hivi, Musa alipoambiwa uondoke wewe na watoto tu, akasema hatutaacha ng'ombe, hatutaacha kwato, hatutaacha nyumba, mashamba, fedha zetu, mali zetu, nguo zetu, hatutaacha hata ukwato wa ng'ombe zetu. Tunapozungumzia ng'ombe au punda katika Biblia Agano la Kale, tunazungumzia magari, tunazungumza juu ya usafiri, juu ya viwanda. Mwaka huu 2024 utavuka na kila kitu chako. Lakini nini kitakusababisha uvuke na kila kitu chako? Lazima Musa awepo. Lazima fimbo ya Musa iwepo. Lazima upako uwepo. Mtumishi wa Mungu anapokuwepo, Apostle Bulldozer Mwamposa ndiye aliyesimama leo katika nafasi ya kitume kwa ajili ya kukuvusha chini ya neema ya Mungu kwa upako ambao Mungu ameuachilia katika kipindi hiki cha kuvuka mwaka huu. Ni mwaka 2024 kwenda 25, lazima uvuke na kile kitu chako. Ni mwaka wa baraka tunaoendea, lakini ili uvuke unahitaji upako wa ushindi. Na mkesha huu ni mkesha wa baraka. Kwanza ardhi yako itakombolewa na utachovya miguu kwenye mafuta kukubariki na kukuunganisha na baraka za ardhi. Wengi unatembea ardhi na uadui na wewe, inapigana na wewe, inapigana na uchumi wako, kitu unachofanya inapigana na wewe. Unaenda kubarikiwa na ardhi itaenda kubarikiwa kwa ajili yako na kupatanishwa na maisha yako. Lazima ikusupport, na ardhi itapigana na wanaopigana na wewe. Mwaka tunaoendea sio mwaka wa mchezo, ni mwaka wa kutembea na ushindi kupitia upako. Usikose. Mkesha huu ni mkesha wa baraka. Ardhi itakombolewa, nyayo zako zitakombolewa, na kesi yoyote imefutwa kwenye maisha yako. Lazima kila mwizi akamatwe. Mwizi wa maisha yako. Kama kuna kitu chochote kibaya kinachopambana na wewe, kitakufa na kitaharibiwa. Kama ulivyosikia shuhuda za watu wengi wametendewa, na wewe mkesha huu ni mkesha wako. Wahi nafasi yako mapema, na ni siku yako ya tofauti. Itakapofika saa 6 usiku nitaachilia neno alilonipa Mungu kwa ajili ya mwaka 2025. Hakikisha unalishikilia kwa nguvu zote. Ni siku moja tu ya mkesha wa usiku wa kukamata mwizi wako. Vuka na chako, ni mkesha wa baraka. Usikose. Ni siku ya Jumanne kuamkia Jumatano. Mapokezi yako vizuri kabisa. Kwa wale ambao wanataka kufika mapema, watu wetu watawasaidia kuwaelekeza maeneo ya kufikia, lakini kwa gharama yako. Maelfu ya watu wanakuja. Na wale ambao watafika siku hiyo utapokelewa vizuri na mtapewa maeneo ya kukaa vizuri. Wewe sema tu unatoka nchi gani au unatoka mkoa gani. Fika mapema. Nafasi yako wahi mapema. Ni mkesha ambao utaweka alama kwenye maisha yako. Lazima uvuke na kila kitu chako. Utavuka na mali zako, afya yako. Afya ni kitu cha kuvuka nacho. Ndoa yako, mume wako au mke wako, watoto wako, lazima useme ninavuka nao. Nyumba yako utavuka nayo, na maisha yako lazima yainuke.
Mimi na swali moja, nimeona ushirikiano wako mzuri sana na wasanii. Na mara ya mwisho tumeona msanii Rayvanny amekuja hapa. Labda ushirikiano wako ukoje kwa wasanii wengine ambao watatamani kushiriki hapa? Na je, labda watu watamuona Rayvanny tena akitumbuiza kwenye sikukuu ya mwaka mpya?
Kwa urahisi ni kwamba Rayvanny nafikiri alitokea tu ghafla na alipewa kuzungumza, baada ya kumwombea akapewa kuzungumza na akaimba kidogo. Hakuja kwa ajili ya kuimba, alikuja kuhudhuria mkesha. Kwa hiyo nawakaribisha wasanii wote, wacheza mpira wote, watu wote wanakaribishwa kwenye mkesha. Nimeona hata kwenye mtandao mchezaji mpira kijana mmoja huyu wa Zanzibar, nani huyu mfunga magoli? Faisal anataka akisema kwenye mkesha atakuweko. Kwa hiyo na wewe usikose. God bless you. Amen.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.